Tukitoka bonde la Ufa tuelekee hadi eneo la magharibi mwa Kenya. Wito umetolewa kwa wazazi kupiga ripoti na kushirikiana na asasi za usalama ili kumaliza visa vya dhuluma za kijinsia zinazoendelea kuhangaisha wakazi katika kaunti ya Kakamega. Akizungumza katika shule ya msingi ya St. Kizito Lusumu katika kaunti ya Kakamega, Profesa Kasili Barasa, mkewe gavana Fernandes Barasa, anasema idadi ya kesi hizo bado iko juu, huku akilaumu wazazi kwa kuhusika kwa kiasi kikubwa kuwaficha wahusika wa visa hivyo. Aidha, Profesa Kasili anasema kaunti ya Kakamega imepunguza visa hivyo kutoka 12,000 hadi 9,000, huku akiitaka serikali ya kitaifa kutenga fedha zaidi kuhakikisha upatikanaji wa sodo kwa wasichana shuleni.
Doing advocacy against teen pregnancy in the whole county, and luckily the numbers have gone down from 12,000 to now 9,000. Of course, 9,000 is still high, but the key reason why the numbers are still high is because these girls have no sanitary pads, and therefore they go looking for them elsewhere. And this elsewhere is what pushes them to get pregnant.
Us providing these products through this partnership ensures that we support, drive these indicators to lower rates.
Tukielekea kule Mombasa ni